Shule hii itajengwa kwa awamu mbili, na kwa awamu ya kwanza tu inatakiwa ijengwe miundombinu ifuatayo. Tuna vyumba vya madarasa 12, lakini katika hivyo kuna vyumba ambavyo vina ofisi, lakini pia kuna vyumba ambavyo vina vyoo. Lakini tunajenga maabara 4 kwa maana ya maabara ya fizikia, kemia, biolojia na chumba cha jiografia. Lakini tunajenga nyumba za walimu tatu, 2 in 1, lakini na nyumba moja ambayo iko separate. Lakini tutajenga jengo la utawala ambalo litaweza kuchukua walimu wote na wafanyakazi wengine. Lakini tunajenga kwa awamu ya kwanza, kuna kitu kinaitwa multipurpose hall ambayo litatumika kwa ajili ya chakula kama dining, ambayo ina comprise majiko na store ya chakula na maeneo ya kutunzia chakula, na pia ina sehemu kubwa ya ukumbi kwa ajili ya chakula, lakini kwa ajili ya shughuli zingine, mikutano na shughuli za mitihani. Lakini kwenye hiyo awamu ya kwanza pia tunatakiwa kujenga mabweni matano ambayo yataweza kuchukua wanafunzi takribani 600. Na katika hiyo awamu ya kwanza pia kuna matundu 16 ya vyoo kwa maana ya vyoo vya wanafunzi, lakini kuna matenki ya kuhifadhia maji ambayo yatakuwepo underground na ya juu kwa ajili ya kutunza maji.
Tunaanza huu mradi, ilikuwa hakuna jinsi yoyote ya kuanza bila kukata eneo. Fedha hizo hazikutoka kwenye fedha ya ruzuku, zilitokana na mapato ya ndani ya halmashauri, na so far tumeshatumia milioni 45 za mapato ya ndani. Lakini pia kwenye hiyo bilioni 3 aliyosema, kwa maana ya miundombinu iliyopo, fedha tuliyopewa kwa majengo haya haitatosha. Kwa hiyo tayari injinia alishafanya estimate ambayo tulipeleka kwenye kamati ya fedha kwa ajili ya kuombea fedha ya miundombinu ambayo haitakamilika pamoja na kuanza ujenzi wa fence. Kwa kuanzia tumeshatenga milioni 200 ziko kwenye akaunti kwa ajili ya angalau kuanza ujenzi wa fence. Nilitaka niweke hiyo wazi kwamba mwisho wa mradi halmashauri itachangia karibu bilioni 1.1 ili mradi wote ukamilike. Ndio mheshimiwa.
Ndugu zangu, leo tumekuja hapa kufanya ukaguzi wa mradi huu. Wilaya yetu ya Ubungo imepata bahati kubwa ya kupata fursa ya kupata mradi wa kitaifa. Kama mnavyofahamu, serikali ya awamu ya sita chini ya uongozi hodari, mahiri na shupavu wa Dr. Samia Suluhu Hassan uliamua kwa dhati kujenga shule maalum za wasichana kwenye mikoa yote Tanzania. Kwa hiyo kila mkoa umepata fursa ya kuwa na shule moja maalum ya wasichana. Na kwa mkoa wa Dar es Salaam, wilaya yetu ya Ubungo imepata fursa hiyo ya kuletewa fedha za ujenzi wa shule maalum ya wasichana ya kimkoa ambayo inajengwa kwenye manispaa yetu ya Ubungo. Hili ni jambo kubwa la kujivunia. Tunamshukuru sana Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kutuletea fedha hizi katika wilaya yetu ya Ubungo ambako ndio shule hii inajengwa. Na nitoe rai kwa mkandarasi. Saiti ukikaa nayo muda mrefu inakuchukulia fedha nyingi sana. Lakini saiti ukikaa nayo kwa muda mfupi na wewe una save fedha yako. Ona namna ya kuongeza muda wako wa kufanya kazi kwenye saiti hii. Kazi zilizobaki nyingi ni za umaliziaji kwenye majengo yetu mengi. Una uwezo wa kuzifanya kazi hizi usiku na mchana. Lengo ukamilishe kazi yako mapema. Kwa hiyo jambo letu la kwanza ambalo tunalisisitiza, ndoto hii ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikamilike kwa wakati ili wana Ubungo wapate fursa ya kuona mradi huu mkubwa wa kimkoa unaofanyika kwenye eneo letu. Huu ni ushauri wa kwanza. Ushauri wa pili wa kamati ya usalama. Hili ni kwa mkurugenzi wetu wa manispaa moja kwa moja. Kama tunavyoona mradi huu ni mkubwa, Dr. Samia Suluhu Hassan ametuletea kwenye manispaa yetu na unakwenda kuwa na watoto wa kike hapa. Tunafahamu jitihada mnazoendelea nazo za ujenzi wa ukuta na vitu vingine, lakini kuna changamoto moja lazima tuanze kutafakari kama manispaa, majawabu yake yatakuwa nini? Muunganiko wa kimawasiliano kati ya jengo na jengo. Ukiangalia tulivyokuwa tunatembea, najaribu kuimagine ndio watoto wako kule madarasani, namna gani wanapita mpaka kuja kufika kwenye bwalo, namna gani wanatoka kwenye bwalo kuja kwenye eneo lao la kulala. Lazima tuanze kutafuta majawabu. Namna gani watoto wetu watapita? Tuanze kutafakari namna gani watoto wetu watapita. Ingekuwa kwenye hospitali ama vituo vya afya ndio tumezoea sana kutumia neno walkways, namna ya kuunganisha jengo moja na jengo jingine. Ndio kitu ambacho nataka nikisisitize hapa. Tutafute majibu. Kwa hiyo timu ya wahandisi tutengenezee ramani ya namna gani watoto wetu watatoka kwenye jengo moja kwenda kwenye jengo jingine. Baada ya hapo mzalishe gharama ya hizo walkways kwenye eneo letu hili. Sasa tumpelekee mkurugenzi akachakate kwenye CMT, waheshimiwa madiwani, Tukapambane kwa pamoja kuona namna gani kupitia own source tutahangaika na hili jambo. Huu mradi ni mradi mkubwa na mzuri. Hatuwezi tukaacha dhamira njema ya Dr. Samia Suluhu Hassan ikakamilika hivi hivi pasipo kuwa na hizo walkways. Lazima mtu akifika hapa aseme kweli hii ni shule ya Dr. Samia Suluhu Hassan. Anaona majengo ya kisasa, anaona pia ramani yetu ya nje, muunganiko wa kutoka jengo moja kwenda jengo nyingine ukiwa umekaa vizuri zaidi. Jambo la tatu ni hoja hiyo ya ujenzi wa uzio. Wanaokuja hapa ni watoto wa kike, na moja ya kazi kubwa tunayofanya kama serikali kwa sasa ni kulinda jamii yetu, lakini zaidi kumlinda mtoto wa kike ili asikatishiwe ndoto yake, akamilishe safari yake ya kitaaluma, aingie kwenye mfumo mwingine wa kitaaluma wa elimu ya juu, na baadaye aje kuwa tunu katika taifa letu kama ambavyo Dr. Samia Suluhu Hassan amekuwa tunu katika nchi yetu. Sasa lazima tuendelee na kazi hiyo kubwa ya kujenga uzio, tuweze kuwalinda watoto wetu kwa wivu mkubwa ili walau waweze kutimiza ndoto zao. Sambamba na hilo ni ulinzi wa miundombinu hii, tukianza na majanga ya moto. Sijui kama tumekwisha washirikisha kikamilifu wenzetu wa zimamoto, lakini kwa namna ambavyo complex hii ilivyo, ni lazima wenzetu wa zimamoto waje waanze kutushauri, tuhakikishe majengo haya yanapokamilika yana miundombinu yote muhimu inayoweza kusaidia pale ambapo tumekutana na majanga ya moto. Hatuombei majanga haya kutupata, lakini lazima tuchukue tahadhari. Kwa jambo hili ni la msingi sana, tuendelee kulinda miundombinu yetu hii. La mwisho, mradi huu una gharama kubwa, ni zaidi ya bilioni 3 hapa zinatumika. Ni vyema taratibu zote zinazopaswa kuzingatiwa kwa miradi hii mikubwa, taratibu za kihandisi pamoja na vipimo vyote vinavyopaswa kupimwa ubora wake vizingatiwe. Taratibu zote za kimanunuzi kwa mujibu wa sheria za manunuzi zizingatiwe. Taratibu zote za matumizi ya kifedha zizingatiwe. Na kwa mantiki hiyo ni vyema tukajenga utamaduni, mkaguzi wetu wa ndani akaendelea kuukagua huu mradi kila unavyozidi kujengwa, na yeye aendelee kufanya ukaguzi, tujiridhishe kama hatua zote muhimu zimezingatiwa. Hapa niweke mkazo sana kwa mkandarasi. Ninaamini steps zako zote zina vipimo kutoka maabara, kuanzia ulipoanza kujenga kule chini kwenye msingi, kila step yake una kipimo, na kila vifaa vyote unavyovitumia hapa vyote vina certificate zake za ubora. Mradi huu ni mradi mkubwa, lazima tuhakikishe hayo yamezingatiwa. Kwa hiyo mkurugenzi wetu wa manispaa, to audit mchakato wa manunuzi kama umekwenda vizuri kwenye kila item, to audit matumizi ya fedha vizuri, pamoja na engineering procedures zote kama zimekwenda vizuri. Tukiyafanya haya, tutakuwa tumetimiza wajibu wetu wa kuzisimamia fedha za serikali, lakini tutakuwa tumejiridhisha kwamba mradi wetu una ubora unaokusudiwa.